Ziara hapa Mwanza ya dharura kidogo, hali ya maji hapa haiko vizuri. Kwa hiyo anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Kwa hiyo kubwa ambalo nimekuja kuliona kwamba uwezo wa mitambo yetu ambayo tuliokuwepo nayo hapa Mwanza ina uwezo wa kuzalisha lita milioni 90, lakini tumepata hitilafu. Ficha malazi kifo kinamuumbua. Tumepata hitilafu kwenye mitambo yetu. Uwezo wa mitambo yetu kwa sasa una uwezo wa kuzalisha lita milioni 80. Kwa hiyo tuna upungufu wa lita milioni 10 katika uzalishaji wake. Kwa hiyo yapo maeneo ambayo ya miinuko mabondeni ambapo yenye athari kubwa sana, hasa maeneo ya Kangai A, eneo la Bulola, Gebeli, Mhandu, Kakebe, Fumagila, Rwanima, PPF Kiseke, Green View, Buduku, Buyombe, Isamilo Juu, Kabuholo, Kanyerere, Mwashi na Kuchilele Shai. Kwa hiyo tumekuja, lakini nitumie nafasi hii kuwapongeza sana sana mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mwanza na timu yako, hongereni sana kwa jitihada ambazo mnazozionyesha, zimenipa matumaini, na nimekuja na mkurugenzi wa usambazaji wa maji wa hapa mjini. Tunaenda kupambana kuhakikisha hili jambo tunaenda kulitatua na wana Mwanza waendelee kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Kwa hiyo kikubwa, waheshimiwa viongozi wenzangu, sisi hili jambo tumelipata na tupo nanyi, tunapambana nalo ili kuhakikisha kwamba tunarudi katika hali yetu, na Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi katika kuhakikisha hili jambo linatatuka kwa haraka na wananchi wa jiji la Mwanza waendelee kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini zipo jitihada zingine kubwa kabisa ambazo kwenda kutatua tatizo la maji katika jiji hili la Mwanza. Mahitaji kwa jiji la Mwanza yameongezeka, yamekuwa makubwa sana kutokana na uhitaji na ongezeko la watu. Tumepata fedha ambazo Mheshimiwa Rais kwa mahusiano yake mazuri tunakwenda kuongeza pale mtambo kwa maana ya uzalishaji eneo la Butimba ili kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji wana na Maganda na wana Ilemela waendelee kupata huduma ya maji safi na salama. Na hii ni kazi kubwa na nzuri na maelekezo ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi mengi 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 sana. Maelekezo ambayo nimetoa kwa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mwanza kwamba yapo maeneo ambayo haya niliyoyataja yanaathirika, kwamba wanapata maji lakini kwa mgao, lakini mgao unaotolewa na mamlaka hii uwe fair. Wakati mwingine watu wetu huku chini wanaangalia eneo gani kwao ndio strategic. Hapana, maji hayana mbadala. Maji si kama wali. Ukikosa wali unaweza ukala ugali, ukikosa ugali unaweza ukala ndizi, lakini ukikosa maji adha yake ni kubwa sana. Kwa Msenyere hili mlisimamie. Tunajua tupo katika changamoto, lakini watu waone kabisa huo mgao unaotolewa katika haya maeneo ambayo ninayataja, basi uwe fair na uonekane kabisa watu hawa watu wanapata huduma hiyo muhimu ya maji. Mheshimiwa mkuu wa mkoa huyu ni kaka yangu na alifanya kazi kubwa nzuri ya pale Korogwe, ndio aliyekuja na mfumo ambao unaitwa force account. Aliupiga mwingi kweli kweli. Kwa bahati ile Mheshimiwa Rais akamuona na akampa mkuu wa mkoa, akaenda Geita, leo yupo Mwanza na ameanza kutema cheche. Niwaombe sana ndugu zangu, mpe ushirikiano, mtapata maendeleo makubwa sana katika mkoa wa Mwanza. Sifa ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa huyu, anapenda maendeleo Na wana Mwanza wanataka maendeleo. Kwa hiyo lazima mkubali kushikamana, na tunapozungumzia swala la maendeleo ni sawa na gari lililonasa kwenye matope. Ili liende, maana yake mkuu wa mkoa asukume, waheshimiwa wabunge wasukume, waheshimiwa wakuu wa wilaya msukume, chama kisukume na viongozi wote msukume, hayo maendeleo yatapatikana kwa kiwango kikubwa. Kwa lugha nyepesi kabisa, maendeleo yanaanza na mimi, yanaanza na wewe, yanaanza na sisi, na Mwenyezi Mungu atawabariki sana katika hii mipango ambayo mnaipanga kwa ajili ya maendeleo katika mkoa huu wa Mwanza. Mimi Juma Aweso, kwa niaba ya wizara yetu ya maji, hatutokuwa kikwazo wana Mwanza kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza.